Mashindano ya UMITASHUMTA yamekamilika kwenye kata ya Ihanamilo wilayani Geita, huku suala kubwa likisisitizwa kwa wazazi kutoa chakula kwa watoto wao pindi wawapo mashuleni, pamoja na wadau kujitokeza kuendelea kuthamini michezo hiyo ambayo imekuwa ikikutanisha shule mbalimbali za msingi. Akizungumza juu ya umuhimu wa michezo hiyo, afisa elimu wa kata ya Ihanamilo Simon Shija amesema wao wanatambua thamani ya michezo kwenye suala zima la taaluma, kwani kupitia michezo watoto wamekuwa wakipenda shule na kufurahia michezo.
Sisi kama kata ya Ihanamilo, kwa kutambua thamani ya michezo, michezo ni sehemu ambayo tunawakuza vijana kuwa na afya, lakini pia ajira kwa baadaye. Sasa mashindano haya ya fainali za UMITASHUMTA kwa ngazi ya kata ni mwendelezo wa mashindano yamefanyika mwaka mzima. Kwa hiyo tunafikia fainali yake kwa ngazi ya kata, ambapo tutapata wachezaji bora watakao kwenda kucheza timu ya wilaya, ambao timu ya wilaya tutafanya mashindano kwa ajili ya kupata timu ya mkoa kwa ajili ya kwenda mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya taifa. Kwa hiyo lakini tunapofahamu swala zima la michezo kwa wanafunzi, hii ni sehemu mojawapo ya mkakati ya kuinua taaluma katika shule. Tunainua vipi? Maana yake tunapokuwa na michezo, maana yake tunafanya mtaala wa nje ya darasa ambao ni mtaala usio rasmi. Kwa maana hiyo, watoto wanapopata burudani inapelekea kwamba wanaipenda shule. Kwa hiyo watoto wakipenda shule, unawasogeza kabisa na mtaala wa darasani. Kwa hiyo watajifunza vizuri na kuweza kufaulu vizuri katika masomo yao. Ndio maana tunasema michezo ni sehemu mojawapo ya mkakati wa kuinua taaluma mashuleni. Nafikiri kama ulivyoona vijana wanafurahia michezo. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambapo tunawaasa walimu wote katika kata ya Ihanamilo kwa shule zetu za msingi Igenge, Ikulwa, Nyakaengele na Bunegezi, kwamba walimu wa michezo na walimu kwa ujumla tuhamasishe michezo, tufundishe michezo watoto. Tunaona hamasa kubwa iliyokuwepo tangia asubuhi kwenye riadha, michezo ya mpira wa mikono, mpira wa pete, na sasa hivi tumefikia fainali ya mpira wa miguu wa vulana. Hamasa ni kubwa kwa sababu leo tulichokifanya ni kufanya burudani ya michezo viwanjani, riadha, lakini pia wamepata burudani ya kucheza muziki, kwa sababu tunasema michezo ni sanaa na tamaduni pamoja na mipira hii ya nje. Kwa hiyo kama michezo upande wa burudani wamecheza, wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo hamasa ni kubwa. Kwanza binafsi michezo bado haijapewa kipaumbele kikubwa sana. Kwa sasa hivi labda nishukuru shirikisho la mpira wa Tanzania TFF chini ya Wallace Karia, kwa kweli wanafanya vizuri sana. Kuna mipira zaidi ya 1000 kwa kila mkoa imetolewa. Kwa hiyo kama mimi mtaalamu wa michezo nikiwa katika kata ya Ihanamilo, ni sehemu mojawapo ambapo wanaweza kutufikia kwa ajili ya kutupatia hivyo vifaa kama ni mipira, ili tuweze kuendeleza michezo ndani ya kata hii. Kata ya Ihanamilo itakuwa ni sehemu mojawapo ya kituo cha michezo ndani ya mkoa wetu wa Geita na halmashauri yetu ya mji. Kwa hiyo kubwa tunaomba wahisani mbalimbali, wadau mbalimbali waweze kutufikia kata yetu ya Ihanamilo kuweza kuchangia vifaa, lakini pia kuweza kufanya mashindano. Tunapofanya mashindano haya na taaluma inafanyika, maana yake kwa wakati mmoja tunajenga wanafunzi wetu kuweza kufanya vizuri. Lakini kubwa zaidi tunafanya mashindano haya ili pia kuwajenga wazazi, kwa sababu wazazi wameshinda na sisi hapa kuanzia asubuhi, wameona namna gani vijana wao wameenda wamepata chakula cha viazi na uji. Ni chakula ambacho tunahitaji sasa wazazi waone mwamko mkubwa, chakula wanachotumia watoto wao nyumbani wakihamishia shuleni, ili wanapopata chakula sasa wanapata nguvu za kuweza kusoma vizuri, lakini pia wanapofika jioni wapate nguvu za kufanya mazoezi vizuri. Hatuwezi kuwa na vipaji vikubwa zaidi kama watoto wapate chakula na kupata nguvu za kuweza kufanya mazoezi.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Lugaila, ni diwani wa kata ya Ihanamilo. Kwanza nishukuru sana waandaaji wa mashindano haya. Mashindano haya ya UMITASHUMTA yameleta hamasa sana kwa vijana wetu. Vijana hata ambao walikuwa watoro majumbani, lakini wanaposikia kwamba kuna michezo, vijana wanahudhuria masomo kila wakati. Kwa hiyo ninapenda kushukuru sana mashindano haya na waandaaji kwa ujumla, lakini pia mashindano haya yanajenga afya kwa vijana wetu. Yameleta hamasa mazuri katika upande wa masomo darasani, vijana wanahudhuria bila kukosa, na pia yanajenga miili yao, vijana wanakuwa na afya njema. Kwa hiyo katika kata yetu niseme tu kwamba mashindano haya yameondoa kabisa swala la utoro, utoro umepungua.
Kwa majina ninaitwa Elizabeth Mwangu, ni mdau wa michezo kama hii. Michezo hii kwa watoto ina tija kubwa sana. Kwanza kabisa inawajenga kiafya, pia hata kiakili pia wanapokuwa katika kujifunza inawapa afya njema. Pamoja na haya, huu mchezo pia utafikisha sehemu mbali, maana wanaweza wakatoka mahali hapa wakiwa na vipaji vyao wakafika hata kujiunga na michezo ya juu.
Timu mbalimbali za juu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninachoshauri watuendelee kuwapa moyo na kuwapa mazoezi sasa, hasa walimu ambao wanawalea, walimu wa michezo wajitahidi sana kuwapa mafunzo ambayo yanazidi, yani yataboresha katika michezo yao. Na zaidi kingine ambacho nimekiona hapa ni kama mapungufu kwa walimu hawa. Watoto wanajitahidi kucheza, wanakimbia, lakini hawapati nini huduma ya kwanza. Kwa mfano kama afya, maji, hawapati maji ya kunywa.
Nianze kwanza kujitambulisha majina yangu, naitwa Daudi Cosmas Mtelezu, mwalimu wa michezo, natokea shule ya msingi Genge, kata ya Ihanamilo. Hali ya michezo, hali ya michezo ngazi hii ya kata tulianza nayo awali kwenye ngazi ya shule kwa ajili ya kujipanga na haya mashindano, na mpaka tunakuja leo watoto wote wamehamasika, na vile vile kupitia kiongozi wetu afisa elimu kata ambaye ametuunganisha wote kwa pamoja, ameleta hamasa kubwa sana kwenye hii michuano, ameleta vitu vikubwa, ametuunganisha sote kama walimu wa kata. Kwa hiyo watoto wamehamasika.